Serikali imedai kuwa inaongoza kitaifa kwa kiwango cha juu cha vifo vya akina mama wajawazito katika vituo vya afya. Kupitia idara ya afya ya umma, serikali ya kaunti hiyo imesema taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la Global Health si sahihi. Violet Auma na maelezo zaidi.
Takwimu za hivi majuzi zilizochapishwa na gazeti la Global Health zimezua tumbo joto katika kaunti ya Siaya iliyoorodheshwa kuwa miongoni mwa kaunti zinazorekodi idadi kubwa ya vifo vya akina mama wajawazito. Akizungumza na wanahabari katika kikao cha kufunga rasmi mradi wa afya ya uzazi wa miaka 5 ujulikanao kama WeLead, mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti hiyo Kennedy Orwenjo amepuuzilia mbali takwimu hizo.
The article was talking about somebody being more likely to die in Siaya when they deliver as opposed to other counties with the facility maternal mortality rate of over 337, which was not a true figure. Our real maternal mortality ratio is 67.
Mratibu wa afya ya uzazi katika kaunti hiyo Pamela Josephine amesema kuwa wameweka mikakati ikiwemo utekelezaji wa mradi wa WeLead ambao umeimarisha ushirikiano kati ya maafisa wa afya ya uzazi na wanajamii kuboresha huduma za afya ya uzazi.
The outreaches will be integrated and we believe that the community members will continue benefiting. And of course, through the organization, we're also working with the area chiefs. So we'll continue collaborating.
Promoting sexual reproductive health and rights so that the community will not go back to what it was.
And urge our researchers that before we are able to share such data, it's good to be able to validate different sources of data.
Violet Auma, TV47.
Asante sana Violet Auma kwa taarifa.